Kwa majina naitwa Nassib Kitabu, mkurugenzi mtendaji wa taasisi au shirika lisilokuwa la kiserikali la JUZA Waste Pickers Initiative, taasisi ya uhifadhi na utunzaji wa mazingira. Na sisi kwa makusudi kabisa tumejikita kusimamia vijana ambao wao wanafanya shughuli hizi za uokotaji wa taka na kuwawezesha vijana hawa sasa katika uchumi wa mzunguko kwa maana ya circular economy, lakini pia kushughulika na changamoto zao mbalimbali, ambapo changamoto kubwa zaidi ni kujihusisha na matumizi ya dawa za kulevya. Na sasa sisi chini ya mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya Tanzania DCEA tunatoa elimu na rufaa kwa vijana hawa kwenda katika vituo mbalimbali vya upataji nafuu ikiwemo zile nyumba za rehabilitation centers kwa maana ya sober house, lakini pia kuwashawishi na kuwashauri kwenda katika vituo vyetu vya hospitali Muhimbili na Mwananyamala, halikadhalika Temeke, kwa ajili ya kupata huduma ya methadone. Na sasa vijana hawa wanapopata nafuu tunawashirikisha katika shughuli nzima za uhifadhi na utunzaji wa mazingira na kuongeza thamani ya taka wanazoziokota, lakini pia kufanya maisha yao kuboresheka kwa kutumia taka hizi ambazo sisi tunaziokota. Na pia nipende kuchukua shukurani kushukuru serikali kupitia halmashauri ya jiji ya Dar es Salaam ambao kwa kiasi kikubwa sana wamekuwa wakitambua kazi yetu, wakitusapoti katika kila jambo ili kuona tunaweza kufanya kazi zetu vizuri na kwa ufanisi zaidi. Lakini pia tuna mashirikiano ya taasisi mbalimbali ikiwemo MRC Sober House ambao wao wanapatikana Kigamboni, lakini pia tuna mashirikiano na taasisi mbalimbali za kimazingira ambazo zinafanya kazi hizi za kimazingira. Lakini kwa kipekee zaidi tuna makubaliano na taasisi ya Last Gs, Leadership Alliance for the Sustainable Development Goals, taasisi ambayo yenyewe inafanya kazi ya uchechemuzi, advocacy, pamoja na kuwaleta vijana pamoja katika malengo ya kidunia. Na sisi tumejikita katika goal namba 13 kwenye masuala ya climate change, na sasa tunashirikiana katika masuala mbalimbali. Na hivi karibuni tumeanza kampeni yetu ambayo tulizindua tarehe 31 Disemba mwaka huu 2026 pale Beach Dengu, kampeni inayojulikana kama Peace for Nature. Kampeni hii ni endelevu ambayo itakwenda kwenye zile coastlines zote ili kuweza kuweka maeneo haya ya beach salama, lakini kuhakikisha pia viumbe hai waliopo baharini wanasalimika kutokana na taka ambazo tunazizalisha na kuziacha zikienda kule baharini. Last Gs wao ni taasisi ambayo kwa kweli imekuwa ikisapoti mchango mkubwa sana wa Waste Pickers kwa kipindi hichi, na wameona tunafanya kazi kubwa, na ndio maana sasa wameamua kushirikiana na sisi katika kusogeza mbele ajenda hizi za kidunia, kuona zinaweza fanikiwa katika kuweka dunia salama kwenye masuala haya ya mabadiliko ya tabia nchi, ili sasa dunia yetu ikapate kuwa salama. Na leo tulitoka hapa Dar es Salaam, tumeshiriki pamoja na taasisi nyingine zikiwemo taasisi za UDEFO, Nipe Fagio, Sanamari, MBRC, Sustainable World Initiative, zote hizi tukishirikiana na serikali kwa maana ya manispaa jiji la Dar es Salaam katika kusafisha fukwe ile iliyopo pale daraja la Selander Bridge, ambapo tumeshuhudia taka nyingi sana zimekusanywa pale, na sasa tunaiomba jamii ikishirikiana na sisi, kuungana na sisi, kuiunga mkono serikali, kwa maana mashirika haya ya kiserikali yenyewe ni mkono wa pili wa serikali. Kwa hiyo tuna kila dhima, tuna kila sababu ya kuiunga mkono serikali katika usafi wa fukwe hizi za bahari, lakini katika usafi wa maeneo yetu mbalimbali yanayotuzunguka. Lakini niiombe jamii kuchukua hatua za haraka sana kuweza kusapoti vijana hawa kwa maana ya waste pickers. Kama sisi wenyewe pia tuna slogan yetu nyingine tunasema support don't punish, kwamba saidia na usiadhibu. Popote unapomuona kijana huyu amebeba hizi taka na sasa anatakiwa kusaidiwa katika namna moja ama nyingine, na ndivyo tunavyofanya. Na ndio maana sasa Last Gs nao wameanza kuunga mkono juhudi hizi, kuona vijana hawa wanaboresheka katika mazingira yao ya kufanya kazi, wanaboresheka katika mifumo yao ya afya, wanaboresheka katika miundombinu, wanaboresheka katika vifaa, wanaboresheka katika kila jambo tunaloweza kuwasaidia, kwa sababu wao ndio kazi ambayo wanaifanya kila kukicha, wanaifanya kila asubuhi, kwa maana masaa 24 siku 7 za wiki, vijana hawa wao wako barabarani. Na kama tunavyojua taka hizi zinatupwa na sisi wenyewe katika mazingira, na hawa ndugu zetu au sisi tunaamua kwa kujitolea kabisa kuondoa hizi taka katika mazingira yetu. Taka hizi zikiachwa bila kukusanywa, zina uwezekano zikatuletea madhara makubwa sana. Madhara unayoweza kuyaona ni pia zinakwenda baharini moja kwa moja huko tunakotoka kuziondoa, lakini pia madhara mengine yanaweza kuja kusababisha mafuriko, kwa maana taka hizi zinakwenda kuziba mifumo yetu ya mifereji, mifumo yetu ya kupeleka inaingia kwenye mito yetu ambayo inapeleka sasa baharini, lakini inaweza kuja kusababisha mafuriko makubwa sana. Kwa hiyo niombe serikali pamoja na wadau tushirikiane, tuone tunaweza kufanya jambo kubwa kwa maslahi mapana sana ya utunzaji na uhifadhi mazingira na katika kuiweka dunia salama. Lakini niendelee kumshukuru mkurugenzi wa Last Gs, Mheshimiwa Mariam Rulida, ambaye kwa kweli amekuwa akipambana sana kuona jitihada hizi zilizoanzishwa na vijana hawa, zilizoanzishwa na waokota taka hawa zinaweza kutimia na malengo yao yanakwenda kutimia. Ni mfano mzuri, mfano wa kuigwa kwa kweli, anatakiwa kupata support. Sisi tunampa ushirikiano kama JUZA, ushirikiano wa kutosha kuhakikisha kwamba pale pindi anapotusaidia basi na sisi hatumwangushi, tunatekeleza yale ambayo tunakuwa tumekubaliana katika yale makubaliano yetu. Tunasema JUZA, no pollution, no addiction.